Zanzibar ambapo waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba ametoa wito kwa wananchi wa Zanzibar kuendelea kushirikiana na serikali kutunza hifadhi ya msitu wa Masingini utakaochangia kuongeza idadi ya watalii na kukuza uchumi.
Akizungumza baada ya kuzindua kituo cha utalii katika hifadhi ya msitu wa Masingini, Waziri Makamba amesema kituo hicho kitaongeza fursa ya Zanzibar kuwa na vivutio vingi vya utalii. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Swaum Mavura.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba akiwasili katika eneo la Masingini na kuzindua kituo cha utalii katika hifadhi ya msitu wa Masingini uliopo wilaya Magharibi A Unguja. Kwanza ni maelezo mafupi ya msitu huo.
Katika msitu huu kuna mambo mbalimbali tu ambayo yanapatikana, mfano mashimo haya, miti ya asili, miti ya madawa na kadhalika. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo hivi karibuni imeanzisha mpango mashuhuri wa kuanzisha shughuli za utalii katika maeneo ya Masingini.
Kisha Waziri Makamba akatembelea baadhi ya maeneo katika msitu huo na kujionea mandhari yake.
Kwa jioni magharibi kubwa unaweza
Unaona
hapo.
Picha nzuri sana hiyo.
Eh? Unaona sunset hapo. Lakini pia mheshimiwa, sasa nikujuvye tu kwamba hapo ulipo ni highest peak ya Zanzibar.
Akizungumza na wananchi, Waziri Makamba amesema kuwepo kwa kituo cha utalii katika msitu huo kumeongeza thamani ya maeneo yanayozunguka na kuwataka wananchi kutumia fursa hiyo kuwekeza kwenye utalii.
Kwa hiyo fursa ya Zanzibar kupiga hatua kubwa na kuwa na, kwa Kiingereza unasema diversification, ya vivutio imeongezeka. Kwa Zanzibar haitajulikana tu kwa fukwe sasa hivi, imepata kitu cha ziada ambacho wote tunaweza tukakifanya maarufu, na hata wale wageni ambao walitaka kupata vyote wanaweza kuvipata kwa kuja Zanzibar. Sasa kwenye miaka ijayo tukitunza hii hali ikabaki hivi hivi kwa miaka 50, nataka niwaapie kwamba itakuwa ni sehemu ya kipato kikubwa sana.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Juma Ali Juma amesema serikali imeweka mkazo katika kutunza maeneo ya hifadhi ya misitu.
Nchi yetu inategemea sana sekta ya utalii katika uchumi wake, na ndivyo ambavyo katika mkakati wetu wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini tulivyosema utalii ndo engine ya growth ya uchumi wetu. Kwa hivyo kwa kuunganisha sekta ya utalii na sekta hii ya kilimo na mazingira, tunatoa fursa nyingine kwa utalii kukua na hivyo kuchangia katika pato la taifa na kuendeleza uchumi wetu.
Ameongeza kuwa eneo la msitu huo lilianzishwa tokea miaka ya 50 na limekuwa likipandishwa daraja ikiwa ni juhudi za serikali kutunza maliasili kwa mujibu wa sheria za ndani na kimataifa. Kutoka Zanzibar, Saumu Mavura, TBC.